Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukiendelea na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu Rabbi, kitabu cha Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiweka ndani yake fadhila kila aina. Qur'ani ukiisoma wewe pata thawabu, ukisikiliza pata thawabu, mwenye kuhifadhi ana daraja yake, mwenye kuifundisha ana daraja zake. Imekuwa daraja yake namna ilivyokuwa kubwa, hata mwenye kukiangalia, kuangalia msahafu amewekewa thawabu, amewekewa daraja. Zalika waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Yule ambaye kwamba yutukuza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dalili kwamba ana ucha Mungu. Yani wewe ukawa madamu haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukakibeba kwa kukitukuza kitabu kama hiki, ukakishika kwa taadhim na hishma kubwa, ama ukafungua ukaangalia kwa mahaba huku akipenda, kwa shauq kwamba hii ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye nitakuja kuonana naye Mwenyezi Mungu na nimsikie maneno yake. Laisa, hakuna tarjuman baina yetu sisi. Mwenyezi Mungu atazungumza na kila mmoja wetu bila ya mwenye kufasiri wala mwenye kufikisha. Thawabu aina ngapi hizi ambazo kwamba utazipata kwa kutukuza kwako maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie yule mmoja ambaye kwamba alikuwa yeye hajui kuisoma Qur'ani, hawezi kuisoma Qur'ani, na Mwenyezi Mungu hajamwafikia kusomeshwa akaweza. Kila mmoja na aina ya akili yake na kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Basi asema mimi nilivyokuwa na shauku na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiona kwamba nimekuwa mzito sana kujifundisha na sijapata kujua kiasi cha paka nitakapokijua Qur'ani, basi nilikuwa nikihitimisha khitma ya kuangalia msahafu. Subhanallah. Yani anashika msahafu kama ambaye anasoma, anaangalia aya kwa aya, aya kwa aya, aya kwa aya mpaka maliza page. Anaangalia aya nyingine, anaangalia, anaangalia mpaka maliza page nyingine, anafungua. Yuangalia tu, hasomi. Hasomi, anaangalia, anaangalia. Pia ni daraja hii. Kwa sababu Qur'ani ukiisoma na huku angalia ni thawabu, ukisikiliza na huku angalia ni thawabu, ukiangalia peke yake pia ni thawabu, na ukisikiliza peke yake pia ni thawabu, na ukisoma peke yake bila kuangalia ni thawabu. Lakini kila ukiweza kuchanganya mawili katika haya, wasikiliza na hukuangalia ni bora, wasoma na hukuangalia ni bora kuliko kusoma bila kuangalia. Isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba yafanyia revision, yafanyia muraja hifdhi yake. Yani mtu ambaye kwamba ataka kupitia hifdhi yake, ataka kujiangalia amefikia wapi, basi kwake ni bora asome bila kuangalia kwa sababu ya kupitia. Lakini ikiwa hana malengo haya, ni bora aangalie huku yasoma, kwa sababu ile kuangalia yenyewe ina thawabu zake na ina daraja yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kwamba kuangalia ile Qur'ani, kuiangalia kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abi Mulaika kumpokea Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man adama an-nadhar fil mushaf mutti'a bi basarihi ma baqiya fi dunya, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kawaida na ada ya kuangalia msahafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa neema ya kumbakishia macho yake na kumpa afya ya macho yake madamu atabakia katika hii dunia. Wa fadlu alqira'ati fi almushaf nadharan ala man qara'a zahiran ka fadli alfaridati ala an-nafila. Angalia fadhila kama hii, fadhila ya anayesoma Qur'ani bila kuangalia. Yani wewe wasoma kwa sababu umehifadhi, mfano huangalii, na yule ambaye anasoma na huku anaangalia, ubora wake ni kama ubora wa faradhi na sunna. Ubora wa faradhi na sunna tunaujua, sunna ni daraja ya chini kuliko ya faradhi, ya faradhi iko juu. Sasa na huyu anaisoma kwa kuangalia, daraja yake ni kama daraja ya faradhi. Thawabu yani anapata thawabu nyingi zaidi, inaweza kuwa ni mara 70 ya yule asiyeangalia, kwa sababu faradhi inashinda sunna kwa daraja 70. Sasa akiangalia na huku anasoma anapata mara 70 kuliko yule anayesoma bila kuangalia.
Kwa sababu ile kuangalia tu Qur'ani ina thawabu. Kama mfano wa kuangalia Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona katika fadhila zake, mtu akiangalia tu ile Al-Kaaba kuna rahma 20 anazipata zinamteremkia. Hadithi iliyokuja kwamba inateremka rahma 120 pale sehemu ya Al-Kaaba, kwa wenye kutufu 60, kwa wenye kuswali 40, kwa wenye kuangalia tu ile Al-Kaaba wanapata nini? Rahma 20. Kwa sababu kitu ambacho kwamba kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakiangalia kwa mahaba na taadhim na kujua kwamba hiki ni kitu kitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, ina thawabu yake. Al-Kaaba, Qur'ani, hata mtu ambaye kwamba amefungamana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anampenda na anamsimamo katika mambo ya Mwenyezi Mungu, pia kumwangalia si kama kuangalia mwingine. Wahakadha, kila kitu ambacho kwamba kimefungamana na Mwenyezi Mungu ukawa utakiangalia kwa jicho la kwamba wakitukuza, kwa jicho kwamba wakipenda, kwa jicho kwamba hii naangalia ili nikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa thawabu yake ni kubwa kuliko kuangalia kitu kingine. Kama ambavyo kwamba mtu akiangalia jambo baya, mtu akafungua katika mitandao akaangalia barabarani vitu ambavyo kwamba havifai kuangalia, mambo ya haramu, mambo ya shahwa, mambo ya matamanio, akaangalia uchi, akaangalia hivi, akaangalia vile, inaleta athari mbaya ndani ya moyo. Kadhalika ukiangalia jambo ambalo kwamba ni zuri, jambo ambalo kwamba lina nur, kuna mambo ya nur ya kimwangaza, ukiangalia inakuletea mwangaza katika moyo. Kuna mambo ni ya giza ya kishaitani, ukiangalia inakuletea giza katika moyo, mpaka mwisho inakuwa katika ile kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, mpaka itafanya doa moyo, mpaka utakuwa mweusi, mpaka utakuwa mgumu, mpaka utasusua. Ndio pale mtu hata akitolewa mawaidha hapuliki wala haimuathir. Akiona mtu amekufa, akiona mauti hazingatii, akisikia mambo ya kiyama hashtuki. Nini? Ni ule moyo umekuwa mgumu kama jiwe kwa athari ya mabaya anayoyasikia na machafu anayoyaangalia. Hii ni taathiri mzuri ambayo kwamba anaipata mwenye kuangalia katika moyo wake, na ni manufaa yake ndani ya dunia na thawabu ambazo kwamba zinamsubiri huko akhera. Angalia katika manufaa ya dunia anayoyapata mwenye kuangalia msahafu. Kwa riwaya ambayo kwamba imetajwa na ulama katika Anwarul Lamia na vitabu vingine, akisema kwa sanad ya al-Imam Abdul Qadir bin Yusuf al-Shafi'i, kwa isnadi yake amepokea kwa mashekhe mpaka kwa Muhammad bin Abi Humaid. Huyu Muhammad bin Abi Humaid asema nilimshtakia Jarir shekhe langu kwamba mna shida ya macho mimi. Jarir akamwambia angalia msahafu, undhur ila almushaf, dawa yako wewe angalia msahafu. Asema kwa sababu mimi nilimshtakia shekhe langu Al-Amash kwamba nina shida ya macho, akanambia undhur ila almushaf, angalia msahafu ndio utapata dawa yako. Na yeye aliniambia kwamba alimshtakia shekhe lake Ibrahim bin Zaid kwamba ana shida ya macho, naye akamwambia nini? Undhur ila almushaf. Na yeye Ibrahim bin Zaid asema nilimshtakia Alqama kwamba nina matatizo na macho yangu, akamwambia undhur ila almushaf. Na Alqama alimwambia Abdullah bin Mas'ud nina matatizo, akamwambia undhur ila almushaf. Na Abdullah bin Mas'ud asema nilimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kwa Jibril, na yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasia unaotoka kwamba ishtakaitu aini faqala undhur ila almushaf, angalia msahafu. Naam, haiwezi kuwa ni jambo la kustaajabiwa kwa sababu ni nini? Kalamullah, maneno ya Allah. Ikiwa leo mtu atashtukia ama atababaikia kitabu ambacho kwamba atakwambia hiki bwana maprofesa 100 wamekikalia hiki bwana profesa mmoja tu katika hao 100, yani ni mtu amediscover kadha, yani hata utaingia na utisho kwa ule uzito wa wale waandishi, utaingia na utisho kwa ukubwa wa elimu ya yule mmoja wao, ama wote wakikusanyika itakuwaje? Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tun bimithlihi Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Wote msomi kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, profesa, mwenye PhD, mwenye nini, mwenye nini, ma scientist, ma nani, wakikusanyika, tena si wa binadamu peke yake, wa binadamu na majini, walete mfano wa hii Qur'ani, hawawezi kuleta mfano wake. Kwa sababu gani? Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni kalam al-Alim al-Hakim, ya mwenye ilmu sana na ya mwenye hikma sana. Sasa ikiwa mtu atashtuka na vitabu vingine kwa wingi wa elimu wa yule, ziko wapi elimu zao zikikusanywa? Licha ya yule peke yake, ya wote watakaokuja kulingana na elimu hii iliyotungiwa nayo Qur'an. Elimu hii ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipimiki. Ukitolewa mfano tu ili ikukurubishie, sio ndo uhakika. Elimu ya wa kwanza mpaka wa mwisho, kuanzia Nabii Adam mpaka atakayekuja mpaka mwisho wa dunia, majini na binadamu wao, elimu zao zote zikikusanywa, ukitaka kuilinganisha na elimu ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Ni kama uchukue sindano uiweke kwenye bahari, kisha yale maji ambayo yatatoka na ile sindano ndio kiasi cha elimu ya hawa wote, na ile iliyobakia katika bahari ndio elimu ya Mwenyezi Mungu. Na hii ulama wasema sio uhakika wa mfano, hii ni kutukaribishia sisi katika fahamu zetu kwamba ukitaka kukurubia kuona ukubwa wa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zingatia huu mfano. Sasa elimu kubwa kama hii iliyoingizwa ndani ya kitabu hiki, wewe waona itakuwa na maajabu aina gani? Itakuwa na makubwa aina gani? Ndio Mwenyezi Mungu akaika mpaka mtu hata kuiangalia tu ile Qur'ani, mtu anapata nini? Anapata shifa, mtu anapata baraka, mtu anapata thawabu kuiangalia ile Qur'ani. Na imepokewa kwa Tabrani an Aus bin Hudhaifa al-Thaqafi asema, man qaraa al-Qur'ana fi ghairi al-mushaf rufi'a lahu 1000 daraja, yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani bila kuangalia msahafu atapandishwa daraja 1000. Wa man qaraa na wa qira'atuhu fi al-mushaf, na kuisoma kwake ndani ya msahafu, tudhaif ala dhalik 1000 daraja, atapigiwa multiplication, itafanywa double ya hizo daraja 2000. Hii ni kudhihirisha nini? Kwamba kila ukiweza kuangalia na kila ukiwa utapata nafasi ya kuangalia, basi ni bora uangalie. Na hapa inaweza kuja masala ya kwamba mtu ndani ya swala, je, aweza kuangalia msahafu? Naam, aweza kuangalia msahafu, bali pia ni daraja ataipata akiwa ni ndani ya swala, ana udhu, ameelekea qibla na huku anaangalia msahafu, daraja ni kubwa zaidi. Isipokuwa tanbihi tu kwamba ulama amesema afanye bidii haraka zake zisiwe nyingi mpaka zikaenda kumvunjia swala, yani awe tahtaharak mara moja, mfano kufungua kurasa, isiwe ile kushika msahafu itamshughulisha yeye, basi ikawa hana kazi isipokuwa yule msahafu. Yani mara ameshika msahafu ameweka hapa, mara amefunga, mara ameufungua, mara anauweka anauchukua, ile itamsababishia hata kumharibia swala ikiwa atafanya haraka tatu kwa mfululizo. Ama ikiwa atakuwa na namna, watu wana njia nyingi, kuna watu watengeza stand hivi, utaweka msahafu utaweza kuangalia, itakuwa ni thawabu zaidi. Ama utashika kwa namna ya utulivu ukaweza kuangalia, yote itakuwa ni kheri kwa yule ambaye kwamba ataweza kufanya hivyo. Kama utakuwa na fursa ukawa utaweza kuisoma Qur'ani bila kuangalia, hata kama umehifadhi, lakini unao fursa na kushika msahafu ukaangalia, hata kama umehifadhi, bora ni kuangalia msahafu. Na uhimize kila ambaye kwamba labda anaona uvivu, yeye ana amehifadhi, mimi basi nitaisoma tu. Isipokuwa mtu mwenyewe akiona wepesi wake, kwa sasa mimi nitakusoma Qur'ani, ataisoma tu hivi hivi kwa wepesi, hayo Allah aisome. Isiwe ni kwamba ni sharti ama ni faradhi ama ni lazima kwamba kila ukitaka kusoma Qur'an lazima ushike ufungue. La, ikiwa utapata nafasi ufanye hilo. Ikiwa kwako wepesi ni kusoma bila kuangalia, sawa uisome, kuliko kuacha kabisa ukasema basi madamu siwezi kushika mswahafu kuangalia, Basi sisome, nitasubiri mpaka nitakapopata msahafu. La, hii tunayokueleza ni kwamba ni aula na ni daraja zaidi na ni thawabu nyingi zaidi, kwamba ukiweza kuisoma Qur'ani na hukuangalia yale maandishi, ni kwamba thawabu zako wewe utaongezewa, kwa kuwa utapata thawabu ya kwamba waisoma Qur'ani, utapata thawabu kwa kuwa waisikiza Qur'ani, na utapata thawabu kwa kuwa waiangalia Qur'ani. Na zote hizi zina thawabu zake kivyake, kila moja peke yake ina thawabu yake, na kila ukizikusanya ni bora. Na kama tulivyosema, mtu huenda pia ikawa yeye ana wakati amejiwekea wa kusikiliza Qur'ani, sawa, wakati wa kusikiliza Qur'ani, lakini unaweza ukashika na simu yako pia ukafungua pale inaposomwa, ama pale pale kwenye simu applications zingine unapiga play inasoma na huku unaangalia tu, ni bora kuliko ikawa utasikiliza tu bila kuangalia. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yatakupandisha daraja wewe katika usomaji wako na usikilizaji wako na kuangalia kwako Qur'ani. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ahli al-Qur'an, ahli Allah wa khassatihi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.